Nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wapendwa, hayo ni maneno ya Kristo mwenyewe, ni mwaliko, anatuita akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Na wito huu ni wa kila mmoja, kwa namna moja au nyingine, kila mmoja anasumbuka, ana masumbuko. Masumbuko mengine ni ya kiroho, masumbuko mengine ni ya kimwili, masumbuko mengine ni ndani ya familia, masumbuko mengine ni kazini, masumbuko mengine ni ujiranini, masumbuko mengine ni kila mahala tunapokwenda. Kwa masumbuko hayo Kristo anatualika, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo inayotuelemea mara nyingi sio mizigo ya kuni, sio mizigo ya mitungi ya maji. Mizigo inayotuelemea mara nyingi ni mizigo ya dhambi zetu. Tunatenda dhambi inakuwa ni mizigo mizito. Bwana anatualika akisema, njooni kwangu ninyi nyote mlioelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Atatupumzisha namna gani? Atatupumzisha kwa kutufariji, atatupumzisha kwa kutusamehe, atatupumzisha kwa kututakasa dhambi zetu, atatupumzisha kwa kutupatia amani. Na anatuambia, jifunzeni kwangu ninyi ambaye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sifa za Kristo ni upole na unyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo tujifunze kwake kufanyaje? Kuwa na upole na kuwa na unyenyekevu wa moyo. Na tukifanya hivyo, ametuambia matokeo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kumbe raha nafsini mwetu inatokana na kuitika wito anapotuambia njoni, kwenda kwake na masumbuko yetu na mizigo yetu, naye anatupumzisha. Wapendwa, ni furaha tele katika parokia nzima ya Bukoba kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo huyo huyo ambaye anasema njoni kwangu, ambaye ametuita, amemuita mwana wa Bukoba kuwa Kristo mwingine, kuwa Kristo mwingine, Alter Christus. Na lengo la kumuita kuwa Kristo mwingine, amemuita Padre Innocent kusudi awe anatuita na kusema njoni kwangu Bukoba, njoni nyie mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, au anatupeleka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kazi ya Padre Innocent ambaye amekuwa Kristo ni kazi ya kuita. Baba, umesikia Kristo anawaita watu wanaoelemewa na masumbuko na mizigo akisema njoni kwangu. Nawe Padre, kazi yako ni kuwaita Wakristo na watu wote, njoni kwa lengo la kuwapatia neno la Mungu, njoni kwa lengo la kuwagawia sakramenti, njoni kwa lengo la kuwaondolea dhambi zao kama Kristo mwingine ndani ya sakramenti ya kitubio. Unapewa kazi nzito na kubwa, na kazi hii tangu jana ulipopewa sakramenti hiyo ya daraja takatifu katika ngazi ya ukasisi ya upadre, utaanza kusimama mbele ya watu kwa namna mbili. Kwanza utasimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu. Huko ni kusimama kwa kwanza, utakuwa ukisimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu. Utasimamaje mbele ya Mungu kwa niaba ya watu? Kila utakapokuwa unaadhimisha sakramenti, utakuwa unasimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu. Watu wewe unasimama kwa niaba yao, ukiwaombea kwa Mungu, ukimsihi sana Mwenyezi Mungu, utafanya hivyo, utasimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu. Na kusimama Mwenyezi Mungu atakuwa anakutuma wewe, unakuwa mdomo wake, unasimama mbele ya watu kwa niaba ya Mungu, yale unaongea, yale ambayo Mungu anataka awaambie watu wake. Ndiyo nafasi tutakayoitumia katika kuwanenea neno la Mungu, katika kuwahubiria, katika kuwashauri, katika kuwatetea na mambo mengine. Utakuwa unafanya kazi ya kusimama mbele ya watu kwa niaba ya Mungu. Kazi hiyo ya kusimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu na kusimama mbele ya watu kwa niaba ya Mungu inahitaji ujasiri wa kiimani, inahitaji imani ya kutosha, inahitaji na maandalizi mazuri. Ndiyo maana nakuomba mpendwa padre wetu, wewe ambao umefanyika Kristo mwingine, ili uweze kusimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu na kusimama mbele ya watu kwa niaba ya Mungu. Kuwa makini, ni zawadi ambayo umekabidhiwa, uitunze vizuri sana sana sana, na uipende sana sana sana, na ukiipenda na ukaishi kwa furaha, basi utakuwa na ujasiri wa kila wakati kusimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu na kusimama mbele ya watu kwa niaba ya Mungu. Bwana ametuambia tujifunze kwake, yeye ni mnyenyekevu na mpole, ili uweze kufanikiwa katika shughuli zako za kusimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu na kusimama mbele ya watu kwa niaba ya Mungu. Na kuomba tangu mwanzo uwe mpole na uwe mnyenyekevu, uwe mpole na uwe mnyenyekevu sana. Hilo litakusaidia kutambua madhaifu yako, kujitambua mipaka yako, na hivyo kufanya kazi hiyo kitakatifu kabisa kabisa. Na ndiyo maana kila wakati unaposimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu kwa ajili ya adhimisho takatifu la misa, sala ya kwanza kabisa ambayo umeianza leo kusali, umeshaisali. Sala ya kwanza kabisa ni sala ya kuomba kwa unyenyekevu msaada wa Mungu kupitia watakatifu. Unamwomba Mungu kupitia watakatifu kusudi uweze kusimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu vizuri, na unaiomba kwa kuomba kuondolewa dhambi. Sala hiyo, wapendwa waamini, ni ile sala ambayo kila padre anapopiga magoti hapa akaabudu sakramenti ndani ya tabernakeli, anajongea madhabahuni, huwa mnamuona padre anainama altare akiibusu. Sio kwamba anakuwa anafanya mazingaombwe, bali anakuwa anasali katika ukimya kimya akisema, Oremus te Domine, per menta sanctorum tuorum, quorum reliqui hic sunt, et omnium sanctorum ut indiligere nieris omnia. Anamaanisha nini? Anasema nakuomba na kusihi Bwana kwa mastahili ya watakatifu ambao masalia yao yako hapa na mastahili ya watakatifu wengine, uniwezeshe niadhimishe haya na unisamehe dhambi zangu. Ni sala ya kujinyenyekesha ili niweze kusimama mbele ya Mungu kwa niaba ya watu. Oremus te Domine perimenta sanctorum tuorum, quorum reliqui sunt et omnium sanctorum ut indiligere omnia peccata mea. Kwa hiyo ndipo padri wetu akiwa anasali anajikabidhi, anajiandaa kusudi yote atakayoyaadhimisha ayaadhimishe kwa uchaji, akitambua mipaka yake na madhaifu yake. Ndivyo atakavyokuwa anafanya. Basi ndivyo tunavyokuomba padre wetu, utambue hilo, upande wako uishi vizuri tangu mwanzo, uupende na ufanikiwa katika hilo, mambo mengine kwa msaada wa neema ya Mungu yatafuatia, nawe utakuwa padre mchapakazi, mwenye amani, mwenye furaha na mwenye kuleta faraja kwa watu. Tunakuomba tangu mwanzo uvae vizuri upadre wako, uvae vizuri upadre wako kwa unyenyekevu mkubwa, kwa imani, kwa uchaji, kwa kutii yale yote ambayo umeelekezwa. Ndiyo maana naomba niwakumbushe hili ili nimkumbushe padre na mimi ninayeongea na sote tulioko hapa, wajibu wa kuishi vizuri miito yetu na kuivaa vizuri miito yetu. Sasa zamani zile walipokuja wamisionari huku kwetu, walipokuja walikuta tunavaa, Si sahihi vile vitabu vingine vya kihistoria vinavyosema kwamba walikuta hatuvai, tulikuwa tunavaa. Na maeneo yetu huku Kagera na nchi zilizopakana nasi kulikuwa tuna vazi moja zuri sana sana kabisa. Vazi hilo lilitokana na miti fulani inaitwa elitoma. Basi hapo palikuwepo na viwanda vizuri, viwanda vizuri sana. Basi vile viwanda vinachakata ule magome ya miti, vinatengeneza shuka, linatanuka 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 mpaka mita 1, 2, 3 na kuendelea. Basi tulikuwa tunavaa wengine kwa kufunga hapa vibega na wengine kwa staili zao. Basi walipokuja wamisionari vile vile na wazungu wengine walipokuja kwetu, walikuta tuna nguo hizo, lakini wakawa wameleta nguo za kwao. Lakini tunaambiwa nguo ya kwanza walioileta, walileta nguo aina ya shati kabla hawajaleta suruali. Kwa hiyo wakaleta shati, na watu waliopata bahati ya kupata hizo nguo kwa mara ya kwanza walikuwa ni wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi parokiani. Kwa hiyo mzee mmoja alikuwa anafanya kazi parokiani, akapewa shati, wakamfundisha namna ya kuivaa. Ilikuwa sio shati kama hizi za kwetu, ilikuwa zinafanana kama t-shirt hizi zinashikiliwa kama vitatu. Kwa hiyo wakamuonyesha kuweka mkono, anaweka, weka na huku anaweka, haya akaweka kisha hivi, akaona ni nguo nzuri. Kwa hiyo akaendelea nayo, akajua maishani nguo huwa ni shati, nguo yoyote huwa ni nini? Shati. Akaendelea kuvaa. Sasa wameendelea, naenda nyumbani, na alikuwa anaonekana ni mtu kwa kweli, huyu ameendelea sana, maana wengine wana nguo hizi za kikwetu, huyu amevaa shati. Basi wamisionari waliporudi nyumbani baada ya kukaa sana, wakawa wamerudi na shehena la nguo aina nyingine. Zamu ya pili walileta nguo aina ya suruali. Sasa huyo mzee wakaamua kumpatia zawadi, wakamletea kwamba hii ni nguo yake. Akashukurani, akasema nitaivalia nyumbani. Kwake nguo ni shati, lakini hiyo aliyompatia ni shati la pili. Basi akaamua sasa kwamba hebu mazoezi ya kulivaa hili shati, akaweka ile sehemu ya mguu, akaweka mkono hivi, kama alivyozoea, na mkono mwingine wa mguu mwingine akaweka mkono, akaanza kupitisha kichwani, suruali ishuke, vuta vuta, akamwita mke wake, msaidizi, hii shati ikoje hii? Wamevuta mpaka likamvunja shingo, sababu haliwezi likaingia. Amelirudisha kwa hasira kwa misionari, akasema kwa nini umerudi? Akasema hili shati umelipiga ni baya mpaka nimeshalijeruhi. Wamisionari wakamwambia hii sio shati, hii ni suruali. Kwa hiyo sio kila nguo unaivaa kama shati, hii suruali inavaliwa kwa mtindo huu. Ninachotaka kumaanisha hapa, na upande wako uvae kama upande, sio kila nguo shati, na kuomba tangu mwanzo upande wako uvae kama pande. Lakini kama upande wako ni shati, kama kuvaa kama suruali, unaweza kukuvimbisha shingo. Mwanetu, hongera na kuomba tangu mwanzo uvae upande wako vizuri. Ni jambo linalostaajabisha kwamba mwanadamu wa kawaida tu na si malaika ateuliwe na Mwenyezi Mungu kwa lengo la kufanya uwepo wa Mwenyezi Mungu ujulikane kati yetu. Siku ya jana palitokea badiliko lisilo la kawaida. Palitokea badiliko hapa kwa waliokuwepo na ambao hawakuwepo. Lilitokea badiliko lisilo la kawaida, badiliko ambalo kwa lugha ya Kilatini huitwa mutatio tremenda, badiliko la ajabu, mutatio tremenda. Siku ya jana pale Mhashamu Baba Askofu alipomwekea mikono mpendwa wetu, huku akimuomba Mungu Roho Mtakatifu ashuke juu yake, na baadaye kusali sala ile kuu, sala ya kumweka wakfu. Tangu wakati huo mpendwa wetu alibadilika, alibadilika kwa badiliko kuu, badiliko kamili, badiliko lisiloweza kurudishwa nyuma, badiliko kuu, badiliko kamili, badiliko lisiloweza kurudishwa nyuma. Badiliko hilo alikuwa badiliko la kifizikia. Mtanisamehe kufanana kama nawarudisha shuleni, lakini badiliko hilo alikuwa badiliko la kifizikia, kwani badiliko la kifizikia, mfano maji kuganda na kuwa barafu, Badiliko hilo laweza kurudi nyuma na maji yaliyokuwa yameganda kurudia kwa maji ya kawaida. Badiliko hilo linaitwa badiliko la kifizikia. Kristo Bwana wa mpendwa wetu Padre, jana kilichotokea sio badiliko la kifizikia, sio badiliko la kuwa padre leo kama maji yanavyoganda na kesho kutokuwa padre kwa maji yanayorudi tena katika hali yake ya kawaida. Padre wetu, kilichotokea jana sio badiliko la kifizikia. Naomba hilo tulitambue waamini na padre wetu alitambue badiliko hilo la jana kwa mpendwa wetu, wala alikuwa badiliko la kikemia, alikuwa badiliko la kikemia hata kidogo. Yaani alikuwa badiliko ambalo hutokea pale ambapo kiini kimoja huungana na kiini kingine na hivyo kutengeneza kiini kingine kipya. Alikuwa hivyo. Kilichotokea sasa lilikuwa ni badiliko la namna gani? Ingawaje badiliko hili, kwa mfano ukianza na badiliko la kikemia, si rahisi kurudishwa nyuma, lakini laweza kurudishwa nyuma. Hivyo badiliko la jana, wapendwa, halikuwa badiliko la kifizikia, halikuwa badiliko la kikemia, lilikuwa badiliko la aina gani? Naomba hili neno sote tulikariri. Badiliko la jana kwa mpendwa wetu lilikuwa linaitwa badiliko la kiontolojia. Nadhani sio neno gumu. Lilikuwa ni badiliko la kiontolojia. Nadhani tumelifahamu sote. Lilikuwa ni badiliko la kiontolojia, nitaelezea. Si la kikemia, si la kifizikia, ni la kiontolojia. Inamaanisha nini? Badiliko la jana lilikuwa ni badiliko la asili ya maisha. Jana Padre Innocent amebadilisha asili ya maisha yake. Amebadilisha asili ya maisha yake. Siyo yule Innocent uliyemzoea, amebadilika kubadilika asili ya maisha yake. Badiliko la namna hii kamwe haliwezi kukarudi nyuma au haliwezi kukarudishwa nyuma. Ndiyo maana padre wetu huyu amekuwa padre wa umilele. Kilichotokea ni badiliko la kikemia? Hapana. La kifizikia? Hapana. La kiontolojia? Ndiyo. Ni badiliko la kubadilisha asili ya maisha. Amebadilika kabisa kabisa. Tangu jana mpendwa wetu amekuwa kuhani milele. Hilo ndilo nataka kumaanisha. Amekuwa kuhani milele. Amebadilika. Amebadilika kiontolojia. Hakuna nguvu yoyote hii inayoweza kufuta chapa au muhuri wa upadre ambao Roho Mtakatifu ameutumia kumbadilisha mpendwa wetu kiontolojia. Kama nilivyosema, hakuna kinachoweza kuwabadilisha ule muhuri. Wana Bukoba, naomba muwe mnamkumbusha Padre Innocent hivi. Kila mmoja wanamkumbusha Padre Innocent hivi, akisema Padre Ino, tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025 ulibadilika kiontolojia. Naomba ukumbushe hata baada ya misa hii, Padre Ino, tarehe 8 mwezi wa 7 ulibadilika kiontolojia, haurudi tena nyuma. Asili ya maisha yako imebadilika, haiwezi kurudi nyuma tena. Jambo hili wapendwa, linatukumbusha umuhimu wa kuwa makini katika kuishi upadre na umuhimu kwetu waamini katika kutunza upadre wa padre wetu. Nilichokisema ni kwamba amebadilika moja kwa moja, ambalo nimeliita ni badiliko la kiontolojia, haliwezi kurudi nyuma. Kama ni hivyo, naomba padre wetu awe makini na sisi waamini tuwe makini. Mheshimiwa Padre, kwa kuwa kwa upadilisho umegeuzwa kiumbe kipya, kiumbe aliyebadilishwa kama nilivyosema kiontolojia, baki na msimamo mmoja usiotetereka, baki na msimamo mmoja usiotetereka wa kuishi upadre huo. Dumu ukiwa mwaminifu kama padre bila kuyumba na bila kutetereka. Ninatumia mifano katika hili nikukumbushe. Dumu ukiwa mwaminifu kama mti wa omulamula. Nadhani wengine tunaofahamu.
Ukiwa mwaminifu kama mti wa namna gani? Wa omlamla. Kamwe usitende kama mti wa omshekeanda. Uwe kama mti wa nini? Wa omlamla, na usiwe kama mti wa omshekeanda. Mwanzi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepata badiliko la ajabu la kiontolojia kurudi nyuma, unabidi uwe na msimamo wa kutorudi nyuma. Omlamla, wapendwa, labda wasiofahamu, kwa wanaofahamu naweza kufunga masikio yenu. Unatumika huku kama kuweka mipaka, mipaka yoyote ya mashamba wanaweka mti ule. Sasa mti ule una tabia moja nzuri sana, unapowekwa awali, ukishausimika hapa mlamlalila mpaka wangu mwaka mmoja, mitano, 20, 50, 100, auani uko pale pale na unazalia pale pale. Huo ndio mlamla mwaminifu. Lakini ule mti wa mshekeanda ule mwanzo una tabia mbaya, ukiweka hapa unasambaa, unasambaa kwa mashamba ya watu, unakwenda unakwenda unakwenda, una tabia mbovu kabisa kabisa, unasababisha matatizo makubwa kwa sababu ya kwenda. Unatafuta nini kwangu? Unakwenda tu. Lakini mlamla pale pale unazeeka, unaambia huu mlamla una miaka 100, uko pale pale. Huu mlamla una miaka 102, pale pale, unafia pale pale na kuzaa watoto wake pale pale. Padre Innocent, tunakuombea uwe omlamla na kamwe usiwe mshekeani. Na sababu ya kubaki mlamla nimesema ni kwa sababu yametokea mabadiliko ya ajabu. Umebadilika si kikemia, si kifizikia, bali kinini? Kiontolojia. Ulimwengu huu wetu uliochanganyikiwa unahitaji zawadi ya upadre. Ulimwengu huu wetu unahitaji zawadi ya mapadre mashahidi wa imani na maadili. Ulimwengu huu wetu unahitaji kufundishwa upendo wa kweli. Padre Innocent Mwemezi, umekabidhiwa zawadi ya upadre kusudi uitumie kuleta mabadiliko ya kweli katika ulimwengu huu uliochanganyikiwa. Umefanywa padre kusudi uwe shahidi wa imani na maadili mema na sio kuwa sehemu ya ulimwengu huu uliochanganyikiwa. Umefanywa padre kusudi ufundishe watu upendo wa kweli kwa Mungu na kwa jirani. Kufanya haya yote ndiko kuhubiri Injili, na ole wako usipohubiri Injili. Tangia sasa jenga msimamo wa kuwa padre mwenye amani na furaha, amani na furaha. Na katika kuhubiri Injili kwa mifano bora ya maisha yako, kwa umakini, kwa maneno yako, kwa ujasiri wa kiimani, kwa fikra njema, kwa imani thabiti, kwa uchapakazi za kipadri na kwa mwenendo wa sahihi wa maisha ya kipadri, utaweza kuwa padre mwenye furaha na amani. Hayo tu yatakuletea furaha. Ili haya yote yawezekane, kumbuka kujiuliza mambo mawili. Mosi, wajibu wa padre. Ujiulize swali hili muhimu kila wakati: padre huwajibika kufanya nini? Padre huwajibika kufanya nini? Walafu ujiulize kabisa, mimi Padre Innocent ninawajibika kufanya nini? Usiogope kuorodhesha wajibu zako, 1, 2, 3, usiogope. Viorodheshe zote ili uzitimize. Wajibu zako uziorodheshe kila mara ili uweze kuzitimiza.